Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Karibu mpendwa mtazamaji wa HMG, karibu tuangazie ujenzi wa ajabu ama teknolojia ya kale zaidi ya ujenzi ambayo imekuwa ni fumbo katika kizazi hiki, kizazi cha sasa. Ni teknolojia takribani ya miaka zamani zaidi, wajenzi wake hawajulikani. Kwa hayo na mengine mengi, ungana nami ndani ya HMG, na kwa makala bora zaidi waweza kujiunga nasi katika WhatsApp katika grupu letu la HMG Africa. Tiahuanaco nchini Bolivia, yale ambayo hayawezi kutokea yametokea hapa. Ni eneo ambalo mkandamizo wa hewa ni mkubwa mno kiasi kufanya hewa ya oksijeni kuwa ndogo sana, lakini tofali lenye uzito wa tani 200 limekokotwa kwa umbali unaokadiriwa kufikia maili 90 kwenye eneo ambalo hewa ya oksijeni ni ndogo mno. Jengo lililobaki kama masalia limejengwa kwa utaalamu ambao hauwezi kulinganishwa na teknolojia yetu. Mbele ya ujenzi huo, utaalamu wetu wa ujenzi unasimama kama kituko ama kichekesho. Maheka na maheka, maumbo ya ajabu yamesimama hapa. Mapiramidi, vyumba vya chini ya ardhi, mageti makubwa mno ambayo vyote hivyo vinathibitisha kutumika kwa taaluma hali ya juu mno kwenye sanaa ya ujenzi, na si hali ya juu tu, lakini pia ambayo katika zama zetu leo bado sana kuifikia, hivyo hatuwezi. Mageti mengi hapa utayaona yamejengwa kwa jiwe moja tu. Mathalan, Gate of the Sun ni jiwe kubwa mno kupata kuchongwa duniani na kusimamishwa kama geti, futi 10 kwenda juu na upana wa futi 6. Ukubwa wa majengo mengine hapa ni maajabu ndani ya maajabu. Hekalu la jua limejengwa kwa mawe ambayo kila moja uzito wake ni baina ya tani 100 mpaka 200. Kuta za hekalu hilo zimejengwa kwa mawe yenye uzito wa tani 60 kila moja. Ngazi zake zimetandazwa kwa mawe yenye uzito wa tani 50 kila moja. Mawe yamechongwa kwa ustadi mkubwa kiasi huwezi kuona ni wapi yameunganishwa na yakapigwa polishi. Sacsayhuaman nchini Peru ni kama ngome juu ya kilele kwenye mlima. Utaona mji wa zamani wa Cusco. Mawe yenye uzito ule ule wa tani 50 mpaka 200 unayakuta hapa. Hayapo chini bali juu kusimamisha majengo yenye mvuto wa kipekee zaidi. Mawe hayo yameunganishwa moja juu ya jingine au pembeni kwa ustadi ambao hauwezi kupitisha kisu au wembe baina yake. Jiwe moja unakuta limechongwa sawasawa ili kuwezesha mawe mengine 10 na zaidi ili kuunganishwa na hilo ili kwa pamoja yatengeneze ukuta. Tazama picha hii uone ni jinsi gani kila jiwe limeweza kufiti na mwenzake sawia kwa kila upande na kwa ndani pia. Hii si kazi ya asili, yupo aliye nyuma ya kazi hii, yupo ambaye aliifanya kazi hii, lakini si kizazi hiki. Ni nani huyo na katika zama zipi? Kizazi hiki bado ni ndoto. Kwa umbali wa kama yadi 100 kwenye eneo hilo pamelala pande lingine la jiwe lenye ukubwa sawa na jengo la ghorofa 5 lenye uzito unaofikia tani takriban 20,000. Halionekani kuwa ni kazi asili kwenye mazingira yake, bali kazi ilifanywa kwa makusudi maalum. Nani mfanyaji kazi wake? Hata sasa hatuna mashine ya kusogeza uzito wa namna hiyo.